Bunge Bonanza ikiwa nina makusudi makubwa kama matatu hivi. La kwanza ilikuwa ni kudumisha mahusiano, ilikuwa ni kati ya sisi wabunge na watumishi wa bunge. Hapa ndani ya bunge kuna watumishi wa bunge, lakini pia kuna sisi waheshimiwa wabunge ambao tunakuwepo hapa bungeni. Kwa ili kutuleta pamoja, tuitamani tuwe na michezo ambayo inatuleta pamoja ili nao muda mwingine waweze kuzungumza na wabunge, kwa sababu usimuone mtumishi tu hapo kajua muda wote anaongea na mbunge, hapana. Wana mazingira yao ambao wanazungumza na wabunge, lakini tuliona tuimarishe mahusiano kwa kuwa na michezo mbalimbali. Kwa hiyo tukaanzisha kitu kinaitwa Bunge Bonanza. Baadaye Mheshimiwa Spika akasema tuendelee kuextend, kwa maana kukuza wigo kwa kushirikiana na taasisi zingine ambazo ziko nje ya nini ya bunge. Taasisi hizo ambazo tumeanza kushirikiana nazo ni pamoja na taasisi za serikali, lakini pamoja na taasisi za sekta binafsi. Lakini kwenye bonanza hili la mwaka huu tunalifanya na tulifanya mwaka jana. Hili ni bonanza maalum ambalo limedhaminiwa na benki ya Azania. Azania Benki, wapigeni makofi jamani. Hawa ndio waliodhamini bonanza hili na walilichukua bonanza hili kwa maksudi kabisa likiwa limebeba dhima ya ushabiki wa Simba na Yanga. Kwa hiyo wamelibeba hili bonanza kwa kudhamini vifaa na shughuli yote iko chini ya Azania Bank. Kwa nichukue nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Spika, watu wa Azania kuwashukuru sana kwa hiki ambacho mnakifanya kwetu sisi kama wabunge, lakini pia mmeenda mbali kwa mashabiki wa Simba Sports Club na mashabiki wa Yanga, Da Yanga Africa Sports Club, kwa sababu mmetuleta pamoja na sisi tumefurahi. Na kauli mbiu yetu ni moja, utani wetu umoja wetu. Utani wetu hapa tukirusha ngumi fresh tu, lakini sio kwamba ndo tunagombana, ndio utani wenyewe, si ndio? Yanga oye! Simba juu. Sasa tunawakaribisha kwenye hii press yetu. Mbali na hayo mahusiano, Mheshimiwa Spika alikusudia kuimarisha afya. Tunafanya michezo hizi, tunawakumbusha wananchi wenzetu, na hii press ambayo tunaifanya leo itaenda vyombo vya habari vingi na watu wengi watatamani kulifanya kama sisi ambavyo tunafanya hapa. Kwa hiyo tunatamani kuwakumbusha watu kwa ajili ya matumizi ya kufanya mazoezi kwa wingi. Sisi kama bunge, kwenye bunge letu tumekuwa tukipitisha budget, especially kwenye budget ya Wizara ya Afya. Changamoto kubwa ambayo tunaipata sasa hizi, magonjwa ya kuambukiza yako katika kiwango kidogo sana. Magonjwa mengi ni magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Magonjwa ya sukari, pressure, magonjwa ya moyo, uzito kuzidi, yaani magonjwa ambayo yamekuwa yakiwasumbua watu wengi sana. Kwa hiyo sasa tuliona ni vyema na sisi tuwe na kampeni ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba tunahamasisha wananchi wanafanya nini? Mazoezi. Tuko sawa ndugu zangu? Kwa hiyo kwenye bonanza hili makusudio mojawapo ni kuleta mahusiano ya pamoja. Taasisi ambazo zitashiriki bonanza hili, tuna taasisi ya Benjamin William Mkapa hospitali ya hapa Dodoma, watashiriki hili bonanza. Na wao kule wameandaa timu yao ya Simba na nini na Yanga. Tuna taasisi ya Wizara ya Maji. Wizara ya Maji watashiriki, nao wana timu yao ya Simba na nini na Yanga. Kuna watu wa Duwasa watashiriki, nao wana Usimba na Yanga. Kuna mashabiki kutoka, kuna timu kutoka TRA nao watashiriki, wana Simba na nini na Yanga. Kuna kutoka NSSF nao watashiriki. Lakini kuna chuo cha mipango nao watashiriki.
Kwa majina nilisema naitwa Liberia Peter, ni meneja wa tawi la Azania Benki Dodoma. Kwa Azania Benki kwa kutambua umuhimu wa afya za wadau wetu, wawakilishi wetu kuwa na afya bora ili waweze kutimiza majukumu yao kama ambavyo inatakiwa katika kuisaidia serikali.
Vizuri vizuri itakuwa biashara tunataka tuwafuate, yaani lazima kila kikosi ambacho kinatoka huko nje bunge kinaenda kule
Tumeandaa michezo hii na tumekuwa tukiandaa toka mwaka jana, na kama mnavyoona kwa leo tunakabidhi vifaa vya aina mbalimbali.
tuandae kwamba wanavyoongea wanaenda kule
Kama mnavyoona hapa mbele tuna jezi, tuna mipira, tuna tracksuit, tuna medali na kadhalika na kadhalika.
pia umepigwa pasi sababu ambazo hatuwezi kufunga hapa hatuwezi sasa
Na zaidi kwa ufupi zaidi, Azania Benki imefadhili kila kitu katika bonanza hili ambalo linaenda kufanyika, na kwa kuzingatia hayo pia tutakuwa na hafla ya chakula cha jioni ambacho itafanyika katika maeneo ya Bunge.
kikosi
Itakuwa jioni baada ya bonanza, na kama vile ambavyo mmesikia pia katika bonanza kutakuwa kuna breakfast. Kwa hiyo wote mtakao kuja mtakuwa mna uwezo wa kupata breakfast, msiwe na wasiwasi.
Timu zote Yanga na Simba na wale ambao pia wako katikati hawana timu watanufaika. Azania Benki pia kama mnavyotufahamu ni benki ambayo inajali sana ubora na kukidhi viwango kwa kila kitu ambacho tunakifanya. Kwa hiyo katika bonanza hili la wabunge tumejali sana ubora wa viwango vya juu. Kwa hiyo litakuwa ni bonanza ambalo lina ubora mkubwa sana kupita bonanza nyingine zote ambazo zimepita Dodoma, na pia tutaendelea kuimarisha huo ubora mwaka na mwaka kama ambavyo mheshimiwa ametoka kuelezea kwamba tunataka ili bonanza lifike mbele, lifike juu. Tukizungumzia swala la bonanza, basi tukumbuke kusema kwamba Dodoma kuna bonanza, na hii itakuwa inafadhiliwa na Azania Benki kama ambavyo wameanza na tutaendelea kufadhili. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wote muweze kushiriki, mtapata jezi, mtapata tracksuit, mtapata t-shirt. Kwa hiyo naamini wote mtashiriki kwa wingi kama ambavyo mheshimiwa ametoka kuelezea, na pia mkiwa na uhakika kwamba hata baada ya kucheza mmechoka, basi kuna kiburudisho, breakfast itakuwepo, na wengine tutakutana tena jioni katika hiyo hafla ya chakula cha jioni ambayo tutakuwa tumeiandaa. Karibuni sana. Tutakuwa tuna huduma zote za kibenki, tutakuwa kuna kufungua akaunti, kutakuwa kuna kuelezewa vitu vyote tunavyofanya kama Azania Benki. Kwa hiyo wote mtakaofika mtanufaika na kila kitu, kuanzia product za benki mpaka michezo ambayo itakuwepo.